Mwongozo wa kujifunza Biblia, Mei 6, siku ya Jumatatu. Mada inasema vipindi vya wakati wa kinabii. Linganisha Ufunuo 11 aya 3 na Ufunuo 12 aya 5, ya 6, 14 na 15 na Danieli sura ya 7 aya 25. Unaona ufanano gani katika vipindi hivi vya kinabii? Mashahidi wawili watatoa unabii siku 1260 hali wamevikwa magunia. Ufunuo 11 aya 3. Hiki ndicho kipindi cha wakati sawa na miezi 42 ambapo wa mataifa wale wanaopinga ukweli wa Mungu wataukanyaga mji mtakatifu chini ya miguu. Ufunuo 11 ya 2. Adui za Mungu wanakanyagia chini miguu ukweli wa Mungu kwa siku 1260, yani 42 mara 30 sawasawa na 1260, kila siku ikiashiria mwaka katika unabii wa Ufunuo. Na mashahidi wawili wa Mungu, Agano la Kale na Jipya, wanatabiri dhidi yao wakati huo huo. Kama tulivyokwisha kuona, angalia somo la 4, Danieli sura ya 7:25 inasema mamlaka ya pembe ndogo ambayo ingezuka kutokana na kuvunjika kwa milki ya Kirumi ingewatesa watu wa Mungu kwa wakati na nyakati, kihalisi nyakati mbili na nusu ya wakati. Wakati ni mwaka mmoja, yani siku 360. Kwa hiyo nyakati tatu na nusu ni sawa na siku 1260. Ufunuo 12 aya 6 na aya 13 inazungumzia siku 1260 za mateso kwa watu wa Mungu. Ufunuo 12 aya 14 huzungumzia juu ya wakati, nyakati na nusu wakati. Ufunuo 13 aya 5 inazungumzia miezi 42. Tunakuta kuwa vyote viwili, miezi 42 na siku 1260, vinatajwa katika Ufunuo 11 ya pili na ya 3. Unabii wote huu unaeleza vipengele mbalimbali vya kipindi kile kile cha kihistoria. Mamlaka ya maandiko yanapopuuzwa, mamlaka zingine za kibinadamu huibuka badala yake. Hii mara nyingi husababisha mateso kwa wale wanaoshikilia neno la Mungu ambayo yalitokea wakati wa utawala wa Papa kuanzia mwaka wa 538 baada ya Kristo hadi 1798 baada ya Kristo. Wakati kanisa la zama za kati liliposhuka kwenye giza nene la kiroho, maagizo ya wanadamu yaliwekwa badala ya amri za Mungu. Mapokeo ya wanadamu yalifunika usahili wa Injili. Kanisa la Kirumi liliungana na mamlaka ya kiulimwengu kupanua mamlaka yake juu ya Ulaya yote. Katika miaka hii 1260, neno la Mungu, mashahidi wake wawili walivikwa nguo za magunia. Kweli zao zilifichwa chini ya rundo kubwa la mila na desturi. Mashahidi hao wawili bado walitabiri, Biblia bado iliongea. Hata katikati ya giza hili la kiroho, neno la Mungu lilihifadhiwa. Wapo waliolishika na kuishi kwa kanuni zake, lakini ukilinganisha na idadi kubwa ya watu wa Ulaya walikuwa wachache. Wawaldensia, John Hus, Jerome, Martin Luther, Ulrich Zwingli, John Calvin, John na Charles Wesley na kundi la wanamatengenezo wengine wengi walikuwa waaminifu kwa neno la Mungu kwa kiwango cha uelewa wao. Je, ni yapi baadhi ya mafundisho leo yanayoshikiliwa na Wakristo wengi ambayo yamejengwa katika mapokeo na si katika neno la Mungu? Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hiyo ndiyo tamati ya tafakari ya somo la leo. Mungu akubariki sana na karibu tena.